Habari wana WikiElimu, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya afya, na leo upo nami Dr. Emmanuel Someke Mabula nikikujuza kuhusu madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku. Kwanza kabisa fahamu kuwa kila sekunde 6 mtu fulani ulimwenguni hufa kutokana na matumizi ya tumbaku. Wapo wavutaji wa sigara takriban milioni 1.3 ulimwenguni, na idadi hii inazidi kuongezeka kila kukicha. Wakati ambapo utumiaji wa tumbaku unapungua katika nchi zilizoendelea, ongezeko linakuwa kubwa katika nchi zinazoendelea kwa 4% kila mwaka. Uvutaji wa sigara si hatari tu kwa afya yako, inaweza kuwa hatari kwa matazamio yako ya kazi pia. Tukiangalia katika Amerika ya Kaskazini, mara mbili ya wavuta sigara hawana kazi kuliko watu wale wasiovuta sigara. Ingawa chache watakiri kuwa waajiri wengi wangemkataa mvuta sigara anayeshindana kupata kazi na mtu ambaye havuti sigara mwenye sifa kama zake. Kwa kawaida, mifereji yako ya kuingiza hewa kwenye mapafu ina mamilioni ya vinyweleo kwenye kuta zake zijulikanazo kama silia. Silia hizi hutenda kazi kwa namna fulani kama mifagio, ikilinda mifereji ya hewa kwa kufagia vumbi, masizi na uchafu mwingine taratibu kwenda juu hadi zitakapotemwa au kukoholewa na kutolewa kabisa nje. Kila wakati hewa ya moshi wa tumbaku inapogusa silia hizi, silia hizi hupunguza mwendo na hatimaye husimama. Kama matokeo yake, masizi yale yaliyonasa kutoka kwenye ule moshi wa tumbaku huanza kuingia ndani ya seli zilizoko kwenye kuta za mirija ya hewa. Baadaye sasa kunakuwa na muwasho unaoendelea wakati wote na hugeuza baadhi ya seli kuwa zenye saratani. Mabadiliko haya kwa kawaida huchukua miaka mingi, lakini mara tu inapoanza saratani huendelea haraka na kuingia ndani kabisa kwenye mapafu au katika sehemu zingine za mwili. Hapo tayari sasa metastasis inakuwa ishatokea, mpaka anapokuja kugundua mara nyingi anakuwa amechelewa mno kufanya chochote. Saratani ya mapafu sio chanzo kikuu cha vifo kwa wavutaji. Ulimwenguni kote, tumbaku husababisha vifo vya watu takriban 850,000 kutokana na saratani ya mapafu kwa mwaka. Tofauti na hapo, uvutaji wa sigara husababisha matatizo milioni 1.7 ya mshtuko wa moyo na kiharusi. Nikotini na carbon monoxide katika moshi ule wa tumbaku ndiyo maadui wakuu wanaochangia magonjwa katika mfumo wa mishipa ya damu. Nikotini husababisha ateri ndogo kusinyaa, ikifanya viungo vya mwili kama vile moyo, ubongo, mapafu na maeneo mengine muhimu kukosa oksijeni. Nikotini pia husababisha hali ya utulivu na kujisikia vizuri. Hali hii ndo hali inayopendwa kabisa na wavuta sigara. Lakini pia haiishii hapo. Nikotini pia husababisha ulevi. Carbon monoxide huvuruga moja kwa moja uwezo wa chembechembe nyekundu za damu katika kusafisha oksijeni. Hii husababisha kushindwa kupumua vizuri, kukosa ustahimilivu na kuharakisha kusinyaa na kukakamaa kwa mishipa ya ateri. Habari mbaya zingine ni pamoja na wavutaji hupata zaidi saratani ya mdomo, saratani ya koromeo, saratani ya umio, saratani ya mfuko wa mkojo, saratani ya figo na saratani ya kizazi kuliko watu wale wasiovuta sigara. Kuvimba mapafu taratibu huharibu tishu za mapafu zikisababisha kifo kutokana na kukosa hewa. Kuna uwezekano wa 60% ya kutokea kwa vidonda vya tumbo na utumbo mwembamba kwa wavuta sigara, mostly ni risk factors. Uvutaji wa sigara huvuta calcium kutoka kwenye mifupa, kitendo kinachoharakisha sasa kulika kwa mifupa ambayo kwa kitaalamu tunaita osteoporosis. Uvutaji wa sigara kwenye kipindi cha ujauzito una madhara makubwa kwa ukuaji wa kichanga tumboni na huongeza hatari ya kifo hata baada ya kuzaliwa. Takribani 85% ya saratani za mapafu na 50% za saratani za kibofu cha mkojo zingeliweza kuzuiwa kama watu wangeacha tu kuvuta sigara. Wavutaji wa sigara wanaoacha kuvuta huanza kupona karibia mara moja.
Kadri nikotini na carbon monoxide zinapotoweka mwilini, hatari zinazohusiana na uvutaji wa sigara zinazosababisha ugonjwa wa moyo hupungua kwa kiwango kikubwa. Ingawa hatari ya saratani hupungua taratibu sana, hatari hii hupungua kadri majuma na miezi vinavyozidi kusonga mbele. Kuna faida zingine za kuacha kuvuta sigara kama vile hisia za ushindi, kuongezeka kwa hali ya kujiamini, harufu nzuri mdomoni, kupata ladha nzuri ya chakula, kuongezeka kwa ustahimilivu na kuboresha hali ya afya na nguvu. Pia uhuru kutoka kwenye tabia yenye usumbufu isiyopendwa na watu wengi. Kuacha kuvuta sigara ni jambo moja la muhimu sana kuliko yote unayoweza kufanya kwa ajili ya afya yako na maisha yako marefu. Husababisha kupungua kwa hatari ya ugonjwa wa moyo na saratani mbalimbali. Kupungua pia kwa hatari ya ugonjwa wa kuvimba mapafu na ugonjwa wa mifupa. Huondoa hatari inayoletwa kwa familia na mvutaji wa sigara kwa sababu ya kuvuta ule moshi wa tumbaku. Hufanya kuwepo na uwezekano mdogo wa watoto na wajukuu wa mvutaji wa sigara kuwa wavutaji pia. Harufu nzuri kinywani, meno meupe na makunyanzi machache. Pia muda mfupi unaotumika katika ugonjwa na anakuwa na ustahimilivu mkubwa zaidi wa mwili. Kimsingi, matumizi ya tumbaku huua na hujeruhi kwa kuchochea magonjwa ya mishipa ya moyo na saratani kadhaa. Kwa kumalizia tu, kwa kweli tubadili mienendo yetu juu ya afya njema na bora. Tusiishi kwa kuiga na kwa mazoea. Hii itasaidia kuwa na afya bora. Kwa elimu zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, share na comment. Pia tembelea peji zetu zilizopo Instagram, Twitter na Facebook kuweza kujifunza zaidi. WikiElimu kwa elimu ya afya bora. Shukrani kwa kuwa nami.